Naam, nikualike katika Mshikemshike. Mimi ni Akida Kilango na kusihi uwe nami hadi tamati. Rais wa klabu ya Yanga Mhandisi Hersi Saidi amewaomba Watanzania na mashabiki wa Yanga kuiombea timu hiyo ili iweze kufanya vizuri katika mchezo wake wa tatu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika watakapocheza dhidi ya TP Mazembe huko Lubumbashi, DR Congo. Hersi ameyasema hayo asubuhi ya leo wakati timu hiyo ikiwa inaondoka kuelekea DR Congo.
Tumuombe Mwenyezi Mungu tuende salama, tuende tukaipigania timu yetu. Najua ni muhimu kupata matokeo katika mchezo huo, na viongozi wanakwenda, wachezaji, technical staff kwa ajili ya kuhakikisha tunaenda kupigania timu yetu na kutafuta matokeo. Tuombeeni Mungu na wale ambao wako barabarani tuombe Mungu afike salama na waweze pia kurudi salama, lakini kimpendeza Mwenyezi Mungu basi turudi na points 3.
Afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe amesema wamefanya maandalizi ya kutosha kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe kwa kuwa wanajua ubora walionao wapinzani wao msimu huu.
Tunaondoka hapa na akili moja ya kwenda kutafuta matokeo mazuri Lubumbashi, kwa sababu hapa tulipofika hakuna rekodi yoyote inaweza kutusaidia. Kinachoweza kutusaidia hapa ni jasho letu kuvuja ipasavyo, kuwa imara dakika 90, kuweza kupata matokeo mazuri. Hii mechi na TP Englebert Mazembe sisi kwetu ni do or die. Kwa hiyo tunakwenda kuhakikisha tunapambana kwa jasho lote tuweze kurudi nyumbani na matokeo mazuri inshallah. Mazembe ni timu nzuri, tumewaona mechi yao na MC Alger nyumbani, wali create nafasi nyingi lakini walishindwa tu kuzitumia, haikuwa bahati nzuri kwao. Tumewaona mechi yao genini dhidi ya Al Hilal Omdurman, walicheza vizuri licha ya kufika Mauritania muda mchache kabla ya mechi. Kwa hiyo inakupa taswira kwamba ni timu nzuri, na wenyewe pia mechi hii dhidi ya Yanga kwao pia ni do or die, na wao wanatafuta kuamkia kwetu na sisi tunatafuta kuamkia kwao. Kwa hiyo acha kikaumane inshallah. Mechi ngumu kwelikweli kulingana na situation ya matokeo yalivyo, lakini hakuna namna, lazima tukaikabili hiyo mechi na tuonyeshe ni kwa kiasi gani tunaweza kupata matokeo mazuri.
Licha ya kupoteza kwenye michezo miwili ya makundi ligi ya mabingwa Afrika, mashabiki wa Yanga wametema cheche wakiamini bado kikosi chao kina nafasi ya kufanya vyema kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe utakaopigwa Jumamosi hii.
Tumepoteza mechi mbili nyumbani na ugenini, na hii tunaenda kucheza mechi ya ugenini. Tunaenda kucheza mechi ya ugenini sisi tukiwa kama mashabiki wa Yanga, kwa sababu awali wachezaji wetu wengi walikuwa majeruhi, lakini sasa hivi tunarudi tukiwa na wachezaji wetu ambao wote wamekamilika. Nafikiria na mwalimu ashaona, kwa sababu mwalimu alikuwa mgeni kwa hizi mechi mbili tatu, kashaona na kashajua nini anatakiwa akakifanya.
Naomba sana wachezaji wangu, yaani naomba sana watambue brand ya ile nembo kwanza. So umefika pale basi tena wewe ulikuwa mkali unawika nini mtoto, umefika pale tena unakuja tena ushapata jina kidogo, unakuja kudisikia cheza mpira unataka wewe, mazoezi unataka wewe, starehe nyingi kufanya wewe, mpira huko hivyo aisee. Kama yu tunaumia sasa sisi washabiki. Sisi mtani hatulali, tunapata tabu. Sisi tunapata tabu, tunaenda uwanjani kupiga kelele. Hebu tuonee huruma kwanza.
Naamini kwamba Yanga haijapotea, ila ni mistake ndogo ndogo zilizokuwa zimepotea zimepatikana, lakini mechi ya TP Mazembe na Yanga tunashinda kweupe, tunashinda kweupe, na tuna uhakika tukigeuka nao tuna uhakika kuchukua pointi 6 bila matatizo.
Ni kikubwa ni kwenda kupambana, natakiwa wachezaji kama wachezaji wao wenyewe sasa natakiwa wajitume, wajiongeze. Nini cha kufanya uwanjani? Na wao kwa kuwa wanalipwa mshahara, wamekuja Tanzania kwa ajili ya kulipwa mshahara, wao wenyewe wanatakiwa wapambane ili tupate matokeo. Lakini tukisema kocha ikiwa kocha ni mgeni, bure tu tunamwonea kocha wa watu, mzee wa watu, makosa tumefanya sisi wenyewe binafsi. Lakini kikubwa twende huko ugenini, tuende tukapambane, tupate matokeo.
Naam, ni mashabiki wa klabu ya Yanga hawa wakizungumzia kuhusiana na kile ambacho kikosi chao kimekivuna mpaka sasa, lakini pia matarajio yao kuelekea katika mchezo wa Jumamosi dhidi ya TP Mazembe. Na sasa naungana na mchambuzi wetu Godlisten Muro kwa ajili ya kuweza kutazama kile ambacho tunatarajia kukiona kikijiri Jumamosi. Karibu sana Godlisten Muro.
Bana, nashukuru uko vizuri mno.
Wewe pia uko vizuri. Tuanzie na kikosi ambacho kimesafiri kuifuata TP Englebert Mazembe.
Naam.
Kama kawaida, si vibaya ukatupitisha katika kikosi hiki.
Yes, magolikipa wote watatu, Khomeini na Mshery, mara nyingi wanakuwa ni backup ya Diarra, Lakini walinzi Mwamnyeto kapteni ndani ya kikosi, Job Baka, Yao, Kibabage, Kibwana pamoja na Boka. Yes, Boka amekosekana kwa muda mrefu sana, lakini nafikiri watakuwa wanaendelea kujiridhisha madaktari wa timu kwamba anaweza akawa fit.
Katika safu ya walinzi,
Yes, ndo hapo tumemwona Kibwana, Kibabage katika fullback ya kushoto. Yao na Kibwana mara nyingi ni katika fullback ya kulia, lakini Job pamoja na Baka na Mwamnyeto defenders wakati wote wamehusishwa kwenye kikosi kinachoelekea Lubumbashi.
katika michezo ambayo tulimuona Boka akicheza katika ligi na mashindano mengine, tuliona alikuwa ni msaada mkubwa.
Yeah.
Sijapata bado uhakika ama Young Africans sijajua kama ataweza kutoa taarifa kamili licha ya kusafiri, kama naye atakuwa ni sehemu ya kikosi dhidi ya TP Mazembe.
Yes. Yes, na unasema hivyo kwa sababu mchezo dhidi ya Vitalo hatua ya awali Yanga alivuka kwa mabao 10. Mchezo dhidi ya CBE Yanga alivuka kwa mabao 7. Ni michezo ambayo Shadrack Isaka Boka alikuwa pati ya kikosi, na ukitazama hivyo utaona mchango wake ulikuwa ni mkubwa kwa kiwango gani.
Alikuwa ni sehemu ya kikosi. Tukitazama katika upande wa viungo,
Viungo namuona Aucho ambaye naye ishu yake ni kama Boka, anaweza akawa amehusishwa hivyo, lakini wao ndio wanafahamu zaidi ana utimamu wa kiwango gani wa kuanza kwenye mchezo. Mudathiri, Mkude na Duke Abuya, utaona Mudathiri na Abuya chini ya kocha Sead Ramovic. Mudathiri na Abuya ndio wamekuwa wakicheza sana kwenye double pivot, viungo wa chini wa ukabaji. Maxi, yes.
na mwana pia hapo Nkane ambaye wakati fulani kocha alipita alikuwa akimtumia katika upande wa walinzi.
Kabisa.
Lakini katika upande wa washambuliaji pia nikitazama kikosi hapo namuona yupo Kennedy Musonda, yupo Clement Mzize na Prince Mpumelelo Dube.
Yes.
Kwa kutazama unahisi wataikata kiu ya wananchi Jumamosi?
Yes. Nafikiri hapo mshambuliaji ambaye tuseme anapata nafasi sana ya kuanza chini ya kocha mpya Ramovic amekuwa ni Kennedy Musonda. Utakumbuka alifunga dhidi ya Namungo, hakuweza kufunga bao dhidi ya MC Alger walivyosafiri kwenda Algeria, lakini Dube amekuwa akipata nafasi kipindi cha pili. Sasa game approach, namna ambavyo wanauendea mchezo, wakati mwingine inaweza ikakupa taswira tofauti kabisa. Kile tulichokiona dhidi ya MC Alger kwa Musonda kuanza, yanaweza yakawa mabadiliko kulingana na mpinzani alivyokuwa nao.
Tutazame sasa michezo ambayo TP Mazembe wameshacheza mpaka sasa kwa kutazama matokeo yao.
Yes. Yeah.
Mpaka sasa wana alama moja pekee. Muro, tukiangalia mchezo wa kwanza dhidi ya MC Alger walitoshana nguvu kwa kutoka 0-0, lakini dhidi ya Al Hilal wamepoteza kwa mabao 2-1, na utakumbuka katika mchezo huu walifika muda mchache kabla ya mchezo, lakini walionyesha kile ambacho walikifanya, na bao ambalo walifungwa lilikuwa ni bao la dakika za mwisho ni kabisa mwa mchezo.
Yeah. Kabisa. Ya kabisa. Akida, nafikiri ukitoa mechi ya MC Alger ambao walitoshana nguvu, hii ni mechi ambao walitanguliwa, walifanya makosa kwenye box. Golikipa wao Bada Arafati alifanya madhambi kwa Mohamed Abdurrahman, kapteni wa Al Hilal, akakwamisha mpira wavuni kwa mkwaju wa penalty, lakini walikuja wakasawazisha kupitia kwa kijana wao mdogo Oscar Kabwit, lakini baadaye wamekosa concentration, umakini ndani ya mchezo. Dakika za mwisho kijana kutoka Burundi Jean Claude Girumugisha alipata pasi through ball nzuri ndani ya boksi, akapindua defender mmoja, akachagua pa kuupeleka mpira. Kwa hiyo Al Hilal alifunga bao dakika za mwisho kama alivyofanya dhidi ya Young Africans katika mchezo wao kwa Mkapa wakati wanashinda 2-0, walifunga bao pia la dakika za mwisho dhidi ya Tupi Bana.
Nilipenda goli la TP Mazembe alivyosawazisha, lakini pia goli la Girumugisha alivyofunga yalikuwa na ufanano fulani.
Yes.
Tutazame sasa matokeo ya Young Africans Godlisten Muro na kile ambacho wamekivuna.
Na yeah. Yeah.
Mchezo wa kwanza Benjamin Mkapa akipoteza 2-0 dhidi ya Al Hilal, lakini dhidi ya MC Alger akiwa ugenini napo pia walipoteza kwa mabao 2-0. Ni margin ya mabao 4 mpaka sasa, hasi 4 wanadaiwa.
Yes. Kabisa. Wanadaiwa mabao 4 na umearuhusu katika taswira zote mbili, uwanja wa nyumbani na uwanja wa ugenini. Sasa wanachodaiwa si 2.3, wanadaiwa pia idadi ya mabao kuweza kucancel, kupunguza huu mzigo mkubwa wa idadi ya mabao ambao wameruhusu mpaka sasa. Mabao 4 ukiwa hujafunga bao hata moja, na unachoweza ukakiona hapo ni assignment, kazi kubwa ya kufanya hasa kwenye eneo lao la ushambuliaji, kwa sababu kwa idadi ya mabao ambao wameruhusu, kuna timu katika michuano hii zinashinda 3-2, 4-1, 3-1, wanaruhusu lakini wanafunga mabao. Kwa hiyo tunasema kufungwa mabao 2-0, kesi inaweza isiwe tu wakati timu inajilinda. Je, na wewe umeweza kuscore bao? Kwa sababu umefungwa 2-0 na Al Hilal, ingetokea umeweza kufunga mabao 3, umeweza kufunga mabao 2, manake ni pointi ambazo unakwenda kuziwini. Kwa hiyo Kesi kubwa hapo ukiitazama ni kwenye kufunga mabao. Hicho ndicho ambacho kinaisibu Yanga kwa sasa.
Lakini kama wanajitahidi wanashinda katika michezo yote, ni wazi alama 12 ziko mezani mpaka sasa.
Alama 12 zinamvusha timu yoyote katika michuano hii ya CAF kwenda kwenye hatua ya mtoano kutoka kwenye hatua ya makundi, lakini ni alama ambazo utaangalia michezo ya nyumbani.
Kwa kuwa umezungumzia alama, tunautazama sasa msimamo ndo huu ambapo unauona Al Hilal wakiwa wanaongoza kundi, magoli yao ni matatu.
Yes. Kabisa. Goal difference ya
Walimfunga Young Africans magoli mawili, wakamfunga TP Mazembe magoli mawili, lakini wakaruhusu goli moja katika mchezo huo.
bao moja.
Lakini MC Alger wenyewe wana alama zao 4, wanafuata TP Mazembe alama 1. Young Africans wako wanashika nafasi ya 4 katika kundi hili. Kuelekea mchezo wa Jumamosi, tutaonyesha michezo yote hii, lakini tukiwatazama Young Africans kwa maana ya timu ya nyumbani, mchezo utakuwa wa aina gani, Godlisten Muro?
Mchezo mgumu kwa sababu Mazembe msimu uliopita alicheza hatua ya nusu fainali. Ni katika kuifanyia rebuilding. Mazembe inasukwa upya tena, wanaitengeneza timu. Sasa ni timu ambayo imepata alama moja tu kwenye michezo miwili, wamedondosha alama 5. Young Africans amedondosha alama 6. Ni gepu dogo sana la idadi ya points ambazo wamedondosha mpaka sasa. Kwa hiyo yes.
Msimu mmoja nyuma Young Africans walifanikiwa kumfunga TP Mazembe hapa nyumbani Tanzania, lakini pia walipoelekea kule DR Congo.
Yes. Yeah.
Kile ambacho kilitokea, historia ile ina nafasi gani kuelekea katika mchezo huu?
Ni issue ya saikolojia. Inaweza ikawa ina mchango mkubwa sana wa saikolojia ndani ya wachezaji, lakini tukumbuke mambo mengi yamebadilika kutoka msimu wa 22-23 ambapo hapa alifunga bao Musonda, Tuisila Kisinda na Mudathiri, na kule Yanga alishinda 1-0. Kuanzia kwenye technical bench, eneo la benchi la ufundi, mabadiliko yamekuwa makubwa. Kutoka kwa Nabi sasa makocha wameshakuwa ni wawili wengine tofauti, Gamondi pamoja na Ramovic. Mazembe pia na yenyewe imekuwa na mabadiliko makubwa. Wale wachezaji kina Alex Ngonga, kina Joel Bea ambao walikuja kucheza hapa dhidi ya Young Africans, mabadiliko yameshafanyika makubwa. Kwa hiyo yale mabadiliko huwa yanasababisha historia wakati mwingine tunaichukua tunaiweka kabatini kwanza, alafu tunaangalia kinachokwenda kutokea katika wakati husika.
Godlisten Muro, ni kushukuru sana kwa kile ambacho umeweza kutufahamisha hapo. Ni kusisitize, lipia kisimbuzi chako basi ili uepukane na usumbufu wa kimtandao uweze kushuhudia mchezo wa Jumamosi.
Naam. Naam.
Lakini kwa yule ambaye hana kisimbuzi cha Azam TV, basi mwambie alipie miezi miwili kifurushi cha 28,000 ili ajipatie kisimbuzi cha antena.
Mimi huwa mapema tu mwanzoni mwa mwezi na hakikisha kila kitu kiko sawa.
Lakini Azam Liga wewe huruhusiwi kushiriki, ila kwa rafiki zako waambie walipie miezi 12 wapate nafasi ya kwenda La Liga.
Naam. Asante sana Akida.
Nikushukuru sana Muro. Naam, huu ni Mshike Mshike, bado upo nami Akida Kilango. Naam, asante kwa kuendelea kutazama Mshike Mshike, bado upo nami Akida Kilango. Katibu Mkuu wa Wizara ya Michezo Gerson Msigwa amezitakia heri timu za Yanga na Simba kuelekea kwenye michezo yao ya Ligi ya Mabingwa na Kombe la Shirikisho barani Afrika, huku akiwakumbusha kuwa goli la mama bado lipo kwa timu itakayopata ushindi.
Nawatakia kila la heri Simba na Yanga. Mwisho wa wiki wana michezo muhimu ambayo tunahitaji kushinda. Mtakumbuka kwamba michezo iliyopita tumepoteza. Ilituuma, lakini ndio michezo ilivyo. Kwa hivyo michezo ya mwisho wa wiki hii ni kufa na kupona, na tumezungumza na viongozi wa Yanga, viongozi wa Simba, wamekaa na mabenchi yao ya ufundi, wamezungumza, wameona kasoro zilipokuwa, wamejipanga kufanya vizuri kwenye mechi zinazofuata. Tunawatakia kila la heri, tunataka warudi na matokeo. Simba tutakuwa nao hapa, tutawashangilia. Uwanja wa Benjamin Mkapa uko tayari kwa ajili ya pambano hilo, na goli la mama lipo kama kawaida. Tusingependa timu hata moja iage mashindano kabla, twende tukacheze mpaka fainali.
Goli la mama bado lipo kama ambavyo umeweza kusikia hapo. Wadau na mashabiki wa klabu ya Simba jijini Dar es Salaam wamewataka Watanzania kujitokeza kwa wingi Jumapili kwenda kuiunga mkono timu yao ili iweze kufanya vizuri kwenye mchezo wao wa tatu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya CS Sfaxien dimba la Benjamin Mkapa.
Na waomba wapenzi wa Simba wajitokeze kwa kuchangisha damu siku ya Jumamosi pale Moi. Kila atakayechangia damu atapata tiketi ya kuingia mpirani bure. Kwa hiyo naomba mje kwa wingi Ili tuweze tukachangia damu huku tunamfurahisha Mungu na Mungu atufurahishe sisi.
Tunazijua tuna pointi 3 pale Benjamin Mkapa. Pointi ya tatu namba 1 ni ya CX, na atakuja mtu mwingine atatupa pointi 3, na tuna pointi 3 nyingine moja away. Kwa Simba anaenda kuqualify akiwa na pointi 12 au anaenda kuqualify akiwa na pointi 10. Hatuwezi kuacha kwenda robo finali.
Simba inapokuwa kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo nawasihi sana washabiki wenzangu kwamba tuje tuishangilie timu yetu kwa nguvu. Tuna imani kwamba sisi kwa Mkapa hatoki mtu.
Yaani hasira za kule Nigeria tunakuja kumshushia yeye. Atapigika kipigo kibaya sana. Yaani kujisemea Karim Mandonga atapigwa mfumo wa kibelenge. Yaani ubaya atauona, ubaya ubwela ataujua akifika hapa.
Wale jamaa wa Tunisia hawatoisahau katika maisha yao, kwa sababu Simba anapohitaji pointi 6 au pointi 3 zengine ili zikamilike ziwe 6, anakuwa sio Simba huyu ambaye tunamjua. Ni Simba ambayo ni hatari sana.
Mashabiki tuhudhurie kwa wingi uwanja wa Taifa ili tuwape support, kutokana tukiwa wengi hata wale wachezaji tunawajenga kisaikolojia, wanajua da mashabiki wameitika, kwa hiyo lolote tunalofanya lina confirm, tukikosea ni moja ya matokeo, kwa hiyo wanapata support.
Tugeukie sasa ligi kuu ya NBC. Singida Black Stars imeibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Dodoma Jiji katika mchezo wa ligi kuu NBC uliopigwa leo saa 8 kamili mchana dimba la Liti mjini Singida. Deus Liganga anakuja na taarifa zaidi.
Ni mchezo wa aina yake ambao ulijawa na ufundi wa timu zote mbili, na baada ya dakika 90 kutamatika, Singida Black Stars ambao ni wenyeji wanaondoka na ushindi wa magoli 2-1, magoli yaliyofungwa na mshambuliaji wao hatari Elvis Rupia katika dakika ya 8 na goli la pili likifungwa dakika ya 15. Baada ya mchezo huo, Azam Sports ilizungumza na makocha wa vikosi vyote viwili.
Meki alituzama gisi tumecheza, alikuja akabadili. Ilikuwa tactical match na ilikuwa na hafu mbili. Nitasema kama hatukuwa tired, lakini kipindi cha pili nategemea kama tutaenda kutumika sana on concentration na focus kwenye game. Niliambia wachezaji twende kama wenyewe tumeisha fungwa, lakini nategemea kama palikuwa complacency, walijiamini sana wakatoka kwenye mchezo. So nategemea kama alimuhimu tumepata 3 point, lakini tungali na few few jobs za kufanya.
Nafikiri mechi tuliharibu dakika 20 za mwanzo. Hatukuwa makini, nafikiri tuliwapa magoli rahisi. Tulifanya mistake mbili na ndio hizo hizo wakazitumia. Umeona, eh? Lakini tukaja tukaichukua game kipindi cha pili, umeona? Yani wao walituhukumu kwa quality ya player wao. Pata nafasi mbili wamemaliza game. Sisi tumekuja tumepata nafasi kama tatu au nne, sisi tumepata nafasi nyingi lakini hatukuweza kuzitumia.
Kwa upande wao, mashabiki wa Singida Black Stars akiwemo afisa habari wa klabu hiyo Hussein Masanza wanaelezea ushindi huo na tathmini yao kuelekea michezo ijayo ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Na ushindi huu kipekee unaenda kwa mashabiki wote ambao walijitokeza hapa kuisupport team. Tumeondoka na ushindi wa goli 2-1. Tumewafunga majirani zetu Dodoma Jiji, nao walikuwa vizuri, lakini ndio hivyo, ubora wa timu yetu umetusaidia, tumepata matokeo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Kesho mapema timu itasafiri kutoka hapa Singida kuelekea jijini Mbeya kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu unaofuata tarehe 16 mwezi huu wa Disemba, tunacheza dhidi ya Tanzania Prisons. Mechi nyingine ngumu, tunaenda ugenini, lakini tunaenda na confidence kwa sababu sisi katika takwimu zetu mechi za ugenini tumeshinda nyingi kweli kweli.
Tumeibuka kupata pointi 3, tunashukuru sana. Lakini kingine tunajipanga kwa ajili ya mechi ijayo. Wametuachia pointi 3, tunaendelea kusimama na pointi zetu. Kwa hiyo tunatuma salamu.
Mchezo ulikuwa mzuri na siku zote mchezo wa Dodoma na Singida unakuwa ni mchezo mgumu sababu ndio Central Zone Derby. Na kama mwenyewe pia umeona mchezo ulikuwa mgumu, lakini cha kushukuru Mungu ni kwamba Singida amepata matokeo.
Kwa matokeo hayo, Singida Black Stars inafikisha alama 27 katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Kutoka hapa katika dimba hili la CCM Liti hapa mkoani Singida, Deus Liganga, Azam Sports.
Wanakino Boys KMC FC kwa mara nyingine wamelazimishwa suluhu katika ligi kuu ya NBC leo ikiwa ni dhidi ya Mashujaa FC, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara uliopigwa jioni katika dimba la KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam. Khadija Khalifa anakuja na taarifa zaidi.
Mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara umemalizika baina ya wenyeji KMC na Mashujaa SC hapa uwanja wa KMC ambapo timu zote mbili zimetoshana nguvu.
Timu imekuwa ina majeruhi mpaka hapa tulipo, lakini walikuwa wanaelekea kurecover, ila hivi sasa tunaamini tutaenda kaa sawa, kwa sababu baadhi ya majeruhi wamerudi uwanjani na wakiwa wako sawa, tumewaona kwa mchezo wa leo, lakini tunaamini mchezo wa kesho kutwa utakuwa mchezo mgumu sana, kwa sababu JKT pia katoka kama kudraw mchezo uliopita na sisi tumedraw mchezo huu. Kwa hiyo tunaenda kitu ambacho JKT anatafuta matokeo na sisi tunatafuta matokeo.
Tutafanya vile vinavyohitajika kufanyika ili tuweze kuwa better. Every day we try to improve and that's all we can do.
Mchezo mwingine ambao utachezwa katika dimba hili la KMC ni siku ya Jumatatu ambapo itakuwa baina ya KMC na Pamba FC. Nikiripoti kutoka hapa uwanja wa KMC jijini Dar es Salaam, ni mimi Khadija Khalifa wa Azam Sports.
Mara baada ya kutoka KMC Mwenge hapo, sasa hivi moja kwa moja tunaelekea DR Congo Lubumbashi, na moja kwa moja naungana hapa na ofisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe. Ali Kamwe, kwanza pole kwa safari.
Asante sana, asante sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama kabisa. Tulikuwa na safari nzuri kutoka Dar es Salaam tukafika kwanza Ndola. Baada ya kufika Ndola tukapumzika kwa dakika kama 15 hivi, tukaondoka Ndola Zambia kuja hapa Lubumbashi takribani kama dakika 30. Kwa hiyo ukijumlisha ni safari kama ya masaa mawili hivi kutoka Dar es Salaam Tanzania kuja hapa Lubumbashi Kongo, ambako kikosi cha Young Africans kimefika hapa.
Ya kufika hapo Kongo, sasa hali ya wachezaji iko vipi ukizingatia kwamba mchezo wenyewe ni Jumamosi na tayari wameshafika eneo la tukio? Ni kipi ambacho wameweza kukizungumza kwa wale ambao umejaribu kuzungumza nao?
Yes, morali ya wachezaji iko juu sana. Morali ya wachezaji iko juu, wanafahamu kabisa kwamba tuna mechi mbili za CAF Champions League hatua ya makundi, hatujapata matokeo mazuri. Hivyo mchezo wa siku ya Jumamosi ni mchezo ambao wao wanauhesabu kama ni mchezo wa do or die, na ndio maana baada ya kufika hotelini moja kwa moja kupumzika muda mchache sana, tumekuja hapa kwenye eneo la Jolie City kwenye uwanja huu wa Academy ya Red Eagle kwa ajili ya kufanya mazoezi. Leo ni kitaalamu nasema ni -2 kuelekea kwenye siku ya mchezo. Kwa tunafanya mazoezi yetu hapa ikihusisha recovery, lakini pia tactical session ya maandalizi kuelekea mchezo wa Jumamosi. Siku ya kesho tutakwenda kutrain kwenye uwanja wenyewe husika wa Mazembe kwa muda ule ambao mchezo utapigwa. Kwa saa za hapa ni saa 9 mchana, lakini kwa saa za nyumbani Tanzania ni saa 10 kamili jioni. Nafahamu wanayanga watakuwa na shauku kutaka kusikia mengi sana kutoka kwenye uongozi wao. Hamasa imejipangaje? Kuna motisha gani imewekwa? Najua maswali ambayo wanayanga watakuwa wanajiuliza. Kwa ruksa yako, ukiniruhusu niungane hapa na mkuu wa msafara kwa upande wa Young Africans ambaye ni mjumbe wa kamati yetu ya utendaji, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano, mzee wetu Rogers Gumbo ambaye tuko naye hapa kwa dakika mbili angalau atueleze kuhusu maandalizi upande wa uongozi na nini ambacho wamejiandaa in terms of hamasa. Mzee Gumbo, karibu bwana.
Asante sana, asante sana msemaji wetu.
Tugeukie huku kwenye screen yetu na tuko live hapa Azam TV kwenye kipindi cha Mshike Mshike. Kwa ufupi sana, kwa upande wa viongozi maandalizi yako vipi? Kuna hamasa gani mmeitoa kwa wachezaji?
Sisi kama viongozi ni kwamba tuko tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa Jumamosi na hamasa ni kubwa, na ndio maana tumekuja na wachezaji hapa. Kwa hiyo sisi viongozi tuko tayari, nafikiri na wachezaji wako tayari na benchi la ufundi wako tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa Jumamosi.
Mchezo huu wachezaji, mashabiki wanautambua kama ni do or die. Kwa upande wenu viongozi, mmeweka jitihada gani kuhakikisha Yanga haifi hapa, Yanga inaua mtu hapa Lubumbashi?
Kila kitu ambacho kinatakikana kwa ajili ya kwamba wachezaji waweze kupata matokeo mazuri tumefanya kama uongozi. Kwa hiyo tunachosubiri ni siku ya Jumamosi tu, na nina uhakika kwamba tutapata matokeo mazuri, kwa sababu vile ambavyo vinahitajika ili kwamba tuweze kupata matokeo mazuri vyote tumefanya.
Asante sana bana.
Asante.
Nafikiri umemsikia mkuu wa msafara kwa upande wa Young Africans na ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano mzee wetu Rogers Gumbo, tuko naye hapa, lakini pia tunaye kiongozi kutoka TFF ambaye yeye anakuwa mkuu wa msafara kwa jumla. Kwa dakika moja tu angalau atueleze kwa upande wa TFF maandalizi yako vipi kuja kwenye mchezo huu.
Kwanza Bwana Kamwe, sisi tunachoamini ni kwamba Yanga atabaki kujivunia ubora wake na Mazembe atabaki kujivunia uzuri wake. Kwa hiyo tutofautisha hivyo vitu viwili kati ya ubora na uzuri.
TFF kama federation inayowakilisha nchi, sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba timu ya Dar es Salaam Young African inashinda huu mchezo wa kesho kutwa hiyo, na mchezo unaofuata Tanzania itashinda. Huo ndio moja ya mikakati ya federation, na tukiamini kwamba Lubumbashi ni sehemu ya Tanzania. Tanzania bado sio sehemu ya Lubumbashi.
Shukrani sana bwana. Nimepata maneno mazito hayo, lakini kwa mtaani bwana, hamasa ni kubwa kama ambavyo Dar es Salaam waga inakuwa kwenye zile amsha za mtaani. Tumekuta pia hali hiyo hapa Lubumbashi, Mazembe wakiwa wanakwenda uwanjani, inapigwa sana bendi, zinapigwa sana ngoma kwa ajili ya kuleta hamasa. Hiyo inaonyesha ni kwa kiasi gani Champions League Afrika imekuwa na mwamko mkubwa na kila timu imekuwa na hamasa kubwa.
Ally Kamwe, kwa sekunde chache kabla hujamaliza, tunafahamu kuna mashabiki wa Young Africans ambao wao walisafiri kwa basi kuelekea Lubumbashi. Safari yao inaendelea vipi na je, wamefika wapi mpaka hivi sasa kama umezungumza nao?
Yes, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na wao tayari wamefika. Wamefika tayari Lubumbashi. Tumewakosa tu hapa kwenye session ya mazoezi kwa sababu muda waliofika timu ilikuwa inatoka na wakatakiwa kupumzika, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu na wao wote wamefika hapa, na Watanzania ambao pia wako Lubumbashi na wao pia wamepokea, na sisi tumekuwa na amsha yetu. Hiyo Yanga sio klabu ya unyonge unyonge hivi. Usiku huu pia tumekiwasha kwa hapo ujumbe Mazembe kwamba wakali wa hizi kazi tumeingia Lubumbashi na tunakuja ukiwasha vile vile. Kesho tutakuwa na amsha mtaani kuwaonyesha kwamba tumekuja kikubwa. Tutakwenda kuzindua pia tawi la Young Africans hapa Lubumbashi, ikiwa ni mara ya pili tunafanya hivyo, na tutajenga hamasa kwa wachezaji wetu kuhakikisha na wanakwenda kupambana pale siku ya Jumamosi kwa ajili ya klabu yetu Young Africa pale matokeo mazuri kwenye ardhi hii ya Kongo.
Ni tawi la tatu hilo Ally Kamwe?
Naam,
Litakuwa ni tawi la tatu hilo mnalozindua kesho.
ni tawi la tatu la Young Africans kuzinduliwa hapa Kongo. Yes, uko sahihi kabisa.
Naam, nikushukuru sana Ally Kamwe.
Asante sana.
Naam, tumetoka kuzungumza hapo na ofisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe kubwa akizungumzia safari, lakini pia kile ambacho kimeweza kutokea huko. Lakini kabla hatujaendelea, tupate kwanza mapumziko, na si vibaya nikakupitisha katika muktasari ili uweze kukifahamu kile ambacho tutaweza kukufahamisha mara baada ya kurejea kutoka katika mapumziko mafupi. Namna tukielekea sasa kutazama kile ambacho tumekuandalia ama utakifahamu tutakaporejea ni pamoja na waziri wa michezo Profesa Palamagamba Kabudi afanya ziara uwanja wa Benjamin Mkapa, wakati Amnesty International imeagiza kufanyika kwa uchunguzi kuhusiana na vurugu zilizopelekea vifo vya mashabiki kule Guinea. Huu ni Mshike Mshike, tafadhali usiondoke. Asante kwa kuendelea kutazama Mshike Mshike, bado upo nami Akida Kilango. Na tumetoka muda mchache uliopita kuzungumza na ofisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe akiwa DR Congo Lubumbashi, akizungumzia hali ya kikosi hicho pamoja na safari nzima kwa ujumla, lakini ratiba kuelekea kesho atakapozindua tawi lingine la wananchi Yanga huko DR Congo. Na sasa hivi turejee katika taarifa ile ilikuwa ikiwahusu KMC FC ambao leo wametoka suluhu dhidi ya Mashujaa katika mchezo uliopigwa pale KMC Complex. Mara baada ya kukamilika kwa mchezo huo, nahodha wa Mashujaa FC Patrick Muntali amesema timu yao imecheza chini ya kiwango walichotarajia kutokana na kusumbuliwa na hali ya hewa ya Dar es Salaam ambayo kwa sasa ni tofauti na Kigoma.
Mechi ilikuwa ngumu, timu zote zimejiandaa, kwa hiyo timu zote ikajiandaa inaweza kupata matokeo. Kwa hiyo leo tumepata draw, sio mbaya sana wala sio nzuri sana, lakini naamini mwalimu ameona mapungufu, kwa hiyo tutarudi uwanjani, tutaenda kufanyia kazi mechi inayokuja dhidi ya Pamba.
Mchezo ulikuwa mzuri kwa timu kwa upande zote mbili, kwa sababu wenyewe wametushambulia na sisi kuna sometime tumewashambulia. Kwa hiyo kila hata alama moja ugenini na yenyewe inasaidia pia.
Hali ya mchezo sisi kidogo leo kwetu tulikuwa tuko down kwa sababu ya hali ya hewa. Hali ya hewa kidogo imetukosti Dar es Salaam joto, na tofauti na kule tulipotoka Kigoma. Kigoma kuna hali ya hewa ya baridi. Hicho ndo kikubwa ambacho nimeona kimetukosi. Timu umeiona ilikuwa down, haiwezi kufanya matendo ya haraka, speed ilikuwa iko chini, yani kila kitu. Kwa hiyo ni sisi kilichotukaba hasa kupata hichi ambacho tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupata hii moja pia kwetu. Niseme kama vile tumeongeza point.
Matajiri wa Chamazi Azam FC wamewasili salama Tabora Kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya wenyeji Tabora United utakaopigwa kesho dimba la Ali Hassan Mwinyi. Kocha mkuu wa Azam FC Rachid Taoussi amesema anajua ubora wa wapinzani wao msimu huu, hivyo ameenda na mpango mzuri kuhakikisha wanapata alama tatu wakiwa ugenini.
Azam, we are coming here in Tabora because we are in the good way,
Azam tumekuja Tabora tukiwa vizuri, timu nzima ina malengo, huku jambo la kwanza kwa wachezaji ni muundo na mkakati wa kucheza tulionao, kwa sababu tunajua hautakuwa mchezo rahisi, ni mchezo mgumu hapa Tabora.
good spirit for the team, and the first thing for the players, we have our style, our strategy, and market, because we know
Uwanja ni tofauti na wa kwetu. Pia wana wachezaji wazuri walioifunga Yanga mabao 3-1 na mechi iliyopita walitoa sare na Singida.
that not easy game against Tabora because we are in Tabora, pitch is different for us.
Kwa hiyo tunajua ubora wa Tabora. Tunahitaji huu mchezo ili tuweze kupata alama tatu, tubakie kwenye nafasi yetu.
We know this, and they have good.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kusafiri salama kutokea Dar es Salaam na kufika hapa. Hali ya hewa tuliyokuta ni hali ya hewa nzuri, na pia vile vile maandalizi kwa niaba ya wachezaji yapo vizuri. Kwa upande wa walimu tayari wameshamaliza majukumu yao. Kilichobakia ni upande wetu sisi wachezaji kuenda kuyatekeleza katika mchezo wa kesho. Na katika swala la uzima tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji tuliokuja huku wote tupo salama, hivyo kila kitu kitakuwa vizuri inshallah.
Kwa upande wa Tabora United, kocha wa timu hiyo Anicet Kiazidi amesema ameiandaa vizuri timu yake ili iweze kupata ushindi na kuvuna alama tatu katika mchezo dhidi ya Azam FC.
Moi, merci, merci pour la parole et par la grâce de Dieu, tout va bien. Et dans l'ensemble du groupe, et on se porte mieux.
Asante, asante sana kwa kunipa nafasi ya kuongea.
Et il y a quelques petits soucis où on ne peut pas détailler Ça reste un secret jusque-là.
Tuko sawa, maandalizi yetu ni mazuri kwa 100%. Tulipata changamoto kidogo ambazo ni za ndani ya timu.
Mais ce que je peux rassurer, on est bien.
Hatuwezi kuzisema, lakini kwa ujumla timu yetu iko vizuri kwa asilimia kubwa.
Il y a une très bonne ambiance dans le groupe. Cela signifie quelque chose par rapport à la journée de demain. Donc voilà ce que je peux dire, dans l'ensemble, on est bien.
Tunachowaambia mashabiki, tunawajaribu kuwaomba, kuzidi kuwaomba waendelee kutusapoti ili tuweze kuwa na hali na morali na jinsi na tuweze kupambana katika mchezo wa kesho tuweze kupata matokeo.
Matajiri wa Chamazi Azam FC wamefanya mazoezi ya mwisho leo jioni katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kuelekea mchezo wao wa kesho dhidi ya Tabora United. Ofisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe amesema kikosi hicho kimekamilisha maandalizi yote muhimu kuelekea mchezo huo.
Well, ni mechi ngumu sana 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 kwa sababu kwanza wenzetu wako nyumbani na sisi tumesafiri umbali mrefu kuja kuwafuata, ijapokuwa tumesafiri comfortable. Kikubwa ni kwamba tumefika salama.
Ofisa habari wa Tabora United Christina Mwagala amesema watautumia mchezo wa kesho ligi kuu ya NBC dhidi ya Azam FC kuwapa darasa la namna ya kupata ushindi na kuzifunga timu kubwa.
To be honest, utakuwa ushindi mmoja mkubwa sana. Ya utakuwa ushindi mmoja mkubwa sana. Na nataka nimfundishe Azam. Yeye alicheza na Yanga pale akamfunga goli moja uwanja wa Azam Complex. Sisi tumecheza na Yanga pale tumefunga goli 3. Nataka kesho nimfundishe namna gani akikutana na Yanga raundi ya pili amfunge kama tulivyomfunga sisi. Kwa hiyo magoli tutakayomfunga sisi kesho Azam FC anatakiwa aende akayafunge kwa Yanga. Tunataka tumpe ramani akikutana na Yanga raundi ya pili au hata kwenye michuano ya FA, michuano yote, magoli tutakayomfunga sisi kesho ndio anatakiwa hayo magoli aende akamfunge Yanga raundi ya pili. Anatutia aibu sisi na Azam, tushasema sisi ndio matajiri wa ligi.
Timu ya Fountain Gate FC itashuka dimbani kesho kucheza mchezo wa ligi kuu NBC dhidi ya Coastal Union dimba la Tanzanite Kwaraa mjini Babati. Kuelekea katika mchezo huo, kocha wa Fountain Gate Mohamed Muya amesema amefanyia kazi mapungufu yaliyojitokeza kwenye michezo iliyopita na kuwapelekea kutopata matokeo mazuri.
Tumetoka katika janga kidogo na wimbi baya ambalo lilikuwa limeleta simanzi kwenye mioyo yetu sisi walimu, wachezaji, viongozi wetu pamoja na mashabiki. Lakini sasa tunapenda kuahidi kwamba tumejipanga vizuri kuwapa faraja. Tunaiheshimu Coastal Union, ni timu nzuri, timu kongwe yenye walimu wazuri, wachezaji wazuri na uongozi mzuri. Lakini tunapokwenda katika kazi ya ualimu, kila wakati mwalimu unatakiwa utengeneze timu yako iwe bora kwa ajili ya kushinda. Kwa hiyo na sisi tumejiandaa kwa ajili ya kushinda. Wachezaji wako vizuri kiafya, tuna majeruhi wachache, lakini wengi ambao wako timamu, wana utayari kuikabili Coastal Union hapo siku ya kesho.
Sisi kama wachezaji tumefanya marekebisho na walimu wetu wametuelekeza jinsi gani tunaweza kufanya na kutatua matatizo yetu katika timu. Kwa hiyo tunaamini kuelekea mchezo wa Coastal tutafanya yale yote yaliyokuwa bora na tulioelekezwa na walimu wetu na tutaweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho inshallah.
Kwa upande wa wagosi wa Kaya Coastal Union, kocha wa timu hiyo Juma Mwambusi amesema anaufahamu ubora wa wapinzani wao Fountain Gate, hivyo wataingia kwa tahadhari kubwa katika mchezo huo.
Pale tumefika salama na wachezaji wako katika hali nzuri. Hali ya hewa sio mbaya sana, lakini naona ni ya mvua, kipindi cha mvua. Kwa hiyo tumekuja kupambana kuhakikisha tunafanya vizuri. Lengo kubwa sana ni kupata pointi 3 katika uwanja wa ugenini. Tunajua tunacheza na timu ya ugumu kiasi gani, na mara nyingi wakiwa kwenye uwanja wao nyumbani ni timu ambayo inacheza vizuri na wako nyuma mashabiki wao ambaye ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo mimi naheshimu katika uwezo wao, lakini kikubwa sana mapambano, na sisi tumejipanga kuhakikisha tumetumwa tufanye vizuri. Kwa hiyo tumejiandaa kwa mechi ya kesho.
Sisi mchezo wetu wote ambao unakuwa mbele yetu siku zote tuna focus kwenye kushinda. Kwa hivyo basi tunawaheshimu Fountain Gate kwamba ni timu bora, timu nzuri. Kwa hiyo tutawapa heshima yao kama Fountain Gate, lakini sisi kama wana Mangush tumekuja kupambana ili tuweze kuipatia timu yetu ushindi.
Waziri mwenye dhamana ya michezo nchini Profesa Palamagamba Kabudi amefanya ziara katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa lengo la kuangalia maendeleo ya ukarabati wa uwanja huo ambao unaandaliwa kwa ajili ya michuano ya CHAN na AFCON 2027. Baada ya kufanya ukaguzi huo, Profesa Kabudi amesema ameridhishwa na maendeleo ya ukarabati unaoendelea katika uwanja huo na kuahidi kwamba watajitahidi kuukarabati kwa kasi ili ikifika muda wa ukaguzi basi uwe uko tayari.
Huu ndio uwanja mkubwa tulionao hapa Tanzania, lakini katika Afrika ya Mashariki na Kati, unaochukua watu zaidi ya 60,000. Huu uwanja unachukua watu 60,000 na utafika sasa watu 62,000. Wako wengine wana 55, 50, 30. Lakini pili, uwanja huu nimeona nije niutembelee kuona kazi inayoendelea kubwa ya ukarabati. Uwanja huu ulijengwa na kukamilika mwaka 2007 na vitu vingi ambavyo viko ndani ya uwanja huu vilitarajiwa viwe vimebadilishwa ndani ya miaka 10. Sasa ni miaka 17. Kwa hiyo tunafanya ukarabati mkubwa. Uwanja ni kama ulivyo mwili wa binadamu. Kila baada ya umri fulani inabidi vitu viondolewe viwekwe vipya. Kwa hiyo kazi kubwa ya ukarabati inafanyika na kwa kiasi kikubwa nimeridhika, ingawa yapo maeneo ambayo baadaye nitayatolea maelekezo tuongeze jitihada ya kukamilisha. Lakini sababu kubwa ya pili iliyonifanya nije nianzie hapa, Tanzania tumepata heshima kubwa. Mwaka ujao, yani 2025, sisi ni wenyeji wa mashindano gani? Na wauliza nyinyi waandishi wa habari, CHAN. Na mwaka 2027 AFCON. Kwa ni lazima viwanja hivi viwe vimekamilika kwa wakati moja, ili kuwawezesha wale wakaguzi kuja kujiridhisha kwamba yale vigezo na masharti yanayotakiwa na kanuni za nchi kuwa mwenyeji au kuwa mwenyeji wa CHAN yamekamilika na kuwa mwenyeji wa AFCON yamekamilika. Kwa hiyo kuna mambo ambayo nimeonyeshwa ambayo yamekamilika kwa 100% na mengine yamekamilika kwa 80%, mengine 90%. Ambalo lilikuwa chini kabisa katika ukamilishaji ni viti 10%, lakini nimekwisha arifiwa kwamba tayari viti vipya 20,000 karibu vitafika bandarini na mpaka ifikapo mwezi Februari mwakani viti vyote 60,000 vitakuwa vimefika.
Katika hatua nyingine, Profesa Palamagamba Kabudi amewataka mashabiki na wapenzi wa soka kupuuza tetesi zinazosema kwamba Kenya imeondolewa kwenye umoja wa nchi tatu za Afrika Mashariki zilizopewa haki ya kuandaa michuano ya AFCON 2027.
Si sahihi kwamba Kenya wamepokwa au wameondolewa katika kuwa moja ya nchi ambazo zitakuwa wenyeji wa michezo ya CHAN. Na Tanzania, Kenya na Uganda, sisi ni kitu kimoja katika kuomba kuwa wenyeji wa mashindano haya. Kwa hiyo moja, nitaka niwahakikishie kwamba kwa Kenya taarifa hizo sio sahihi kwa mujibu wa taarifa nilizopewa na mimi mwenyewe kufuatilia, lakini niwahakikishie wa Tanzania, Tanzania huwa haiendi katika jambo kimzaha. Hatujawahi kuwa na mzaha katika jambo lolote lile. Kwa hiyo maadamu hatuna mzaha, sisi tuko tayari. Na ndio maana unaona niko hapa, ndio maana unaona Mheshimiwa Rais fedha ambazo ametoa na rasilimali alizotoa, na ndio maana unaona kazi inayokwenda. Daima Tanzania toka tulipopata uhuru mwaka 1961 hatujawahi kupewa jukumu na bara la Afrika tukalifanya nusu nusu. Tumelifanya kwa ukamilifu na tumejitoa zaidi ya tulivyotarajiwa. Nchi hii imesaidia nchi nyingine zote kusini mwa Afrika kuwa huru.
Nchi hii imekuwa mwenyeji wa mashindano mengi makubwa. Nchi hii imekuwa mwenyeji wa mikutano mingi mikubwa, na kila tulipoomba au kupewa heshima hiyo, Tanzania tumeifanya kwa kikamilifu. Na mimi niwahakikishie hii tutaifanya kwa kikamilifu, na kama ni kujaa itajaa mpaka pomoni.
Huu ni Mshike Mshike, tupate mapumziko mafupi, nitarejea. Huu ni Mshike Mshike, bado upo nami Akida Kilango. Wenyeji wa mkoa wa Kilimanjaro wanaorejea kutoka mikoa mbalimbali mwezi huu wa Desemba watapata fursa ya kushiriki mbio za kujifurahisha za Rau zitakazotimua vumbi katika kata ya Uru Kusini wilayani Moshi. Onesma Sanja ametuandalia taarifa zaidi.
Zaidi ya watu 2000 wanatarajiwa kushiriki mbio hizi ambazo zinafanyika kwa mara ya pili mwaka huu. Waratibu wa mbio hizo wanasema zitakuwa zikifanyika kila mwaka na kuwa maandalizi yote ya kiitifaki yamekamilika.
Tumejiandaa vizuri kwa mbio hizi. Mbio hizi zipo za kilomita 10 pamoja na kilomita 5 na ni fun run. Tunaamini kwamba kipindi cha Disemba Wachaga wanakuja nyumbani kwa ajili ya kufurahi sikukuu, basi pia waje kwa ajili tushiriki kufanya mazoezi pamoja, ikiwa ni sehemu ya kuboresha afya zetu, lakini pia ikiwa ni sehemu ya kutengeneza network ya watu mbalimbali.
Na wadhamini wa mbio za Rau Fun Run wamesema zitaleta hamasa kubwa katika kipindi hiki kuelekea mwishoni mwa mwaka.
Tunawahamasisha vijana wote waliotuzunguka, wazee, wageni wote ambao mtakuja Kilimanjaro hii kurudi nyumbani kuhesabiwa, msiache tu kuhesabiwa, lakini tuendelee kujumuika na wananchi wa Uru, tuendelee kujengana ili vijana wetu waendelee kukua wakiwa wenye nguvu na ari na kasi ambayo inaweza kusaidia maisha yetu yajayo.
Tunawahimiza watu wote kutoka kila sehemu, tarehe 28 mwezi wa 12 2024 sio ya kukosa.
Mbuzi huyu ni miongoni mwa zawadi mbalimbali ambazo zinatarajiwa kutolewa kwa washindi, na bila shaka mbuzi mnyama atageuka kuwa kitoweo siku ya mwaka mpya. Mimi ni Enos Masanja, Azam Sports, Kilimanjaro.
Shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limeagiza kufanyika uchunguzi kuhusu vurugu zilizosababisha vifo vya mashabiki wa soka mji wa Nzerekore kusini mashariki mwa Guinea. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Zaidi ya mashabiki 56 walifariki dunia baada ya mashabiki kukanyagana baada ya mabomu ya machozi kupigwa uwanjani humo katika mchezo uliokutanisha timu ya Nzerekore dhidi ya Labe. Kilichopelekea vurugu hizo ni uamuzi uliotolewa na mwamuzi wa kati aliyeonekana kupendelea timu mwenyeji wa kuipatia mkwaju wa penalti na kuwaonesha kadi nyekundu wachezaji wawili wa timu ya Labe. Mchezo huo ulikuwa ni wa fainali katika kombe maalum lililoandaliwa kwa heshima ya kiongozi wa nchi hiyo Jenerali Mamadou Doumbouya. Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na Amnesty International, ni lazima serikali ya Guinea ifanye uchunguzi wa kina bila kuupendelea upande wowote. Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na serikali ya Guinea, idadi ya waliofariki katika tukio hilo ni 56, idadi ambayo ni tofauti na ile iliyotolewa na mashirika yanayotetea haki za binadamu. Hata hivyo, waziri mkuu wa Guinea Amadou Oury Bah amemlaumu mwamuzi wa mchezo pamoja na uongozi wa uwanja huo kutokana na vurugu ambazo zilijitokeza. Juma Kinanguka, Azam Sports.
Kabla ya kuhitimisha Mshike Mshike, si vibaya nikakupitisha katika muhtasari. Rais wa Yanga Mhandisi Hersi Saidi awaomba wanachama na mashabiki kuungana kuhakikisha wanaifunga TP Mazembe. Ligi kuu soka NBC yaendelea leo, Singida Black Stars ya ng'ara, KMC bado ngoma ngumu. Na waziri wa michezo Profesa Palamagamba Kabudi afanya ziara uwanja wa Benjamin Mkapa. Naam, kufika hapo hakuna la ziada katika Mshike Mshike. Kwa niaba ya timu nzima, mimi ni Akida Kilango nikutakie uwe na usiku mwema.